Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kipindi cha kukithirisha katika kheri na kusaidiana katika vile ambavyo tunavyo ili kuweza kupata fadhila na baraka zilizomo ndani ya Ramadhan. Taasisi ya Al-Wadud Charitable Group kila mwaka ifikapo Ramadhani hutoa iftar saim pamoja na zakatul mali kwa wahitaji mbalimbali ikiwemo mayatima, wajane, wagonjwa na wale wanaoishi katika hali ngumu za kimaisha. Kwa mwaka 2024 sawa na mwaka 1446 Hijria, taasisi ya Al-Wadud imegawa iftar saim katika kisiwa cha Pemba kwa zaidi ya shehia 4 ikiwemo shehia ya Limbani, Kiang'ombe, Ole na kijiji cha Tanga, ambapo zaidi ya familia 1000 wamepata iftar saim na kuwasaidia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kadhalika imegawa iftar saim kwa vituo vitatu vya kulelea mayatima katika kisiwa cha Unguja. Vile vile katika mkoa wa Pwani imegawa katika wilaya ya Chalinze ndani ya vijiji vya Lukenge na Kibindu. Pia taasisi ya Al-Wadud haikuwasahau wahanga wa vita nchini Palestina, imewafikia kwa awamu 9 tofauti na kuwapatia iftar saim pamoja na zakatul mali zaidi ya familia 340, huku zakatul mali ikitolewa kwa zaidi ya familia 300. Hii imewapa faraja na matumaini ndugu zetu hawa wenye changamoto kubwa za kuathiriwa na vita.
الشيخ عبد القادر ندعي له ونقول له شكر له واهلا وسهلا ابو، وجزاه الله كل خيرا، وصفى بعد الغيوم سماءه، واحتل برؤية عبد القادر في قلب ضياءه. عبد القادر أنت فخر، وأنتم الغردق العالي لها بهاء. آية شعري ما نطقت بحق كما نطق الصباح له ثناء. وشكرا للجميع وأهلا وسهلا وبارك الله فيكم جميعا.
Al-Wadud iligonga hodi mpaka nchini Yemen na kuwasaidia iftar saim pamoja na zakatul mali kwa familia 360. Taasisi ya Al-Wadud iliweza kuwalisha iftar saim wanafunzi 150 wa Kitanzania wanaosoma nchini Malaysia. Taasisi ya Al-Wadud inaendelea kufanya kazi kwa bidii katika kutekeleza wajibu wake kwa jamii na kuwasaidia jamii zinazohitaji. Kupitia programu za Iftar Saim na Zakatul Mali imeleta faraja na matumaini kwa maelfu ya watu duniani. Hakika mwezi mtukufu wa Ramadhan umekuwa mwezi wa kuchuma katika kheri, na gurudumu hili la ugawaji wa Iftar Saim na Zakatul Mali limeongozwa vyema na Rais wa taasisi ya Al-Wadud Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami. Alivuka maji akapanda milima na mabonde ili kuwafikia wahitaji. Anawashukuru wafadhili wote ambao wapo naye bega kwa bega katika kuhakikisha kila panapohitajia msaada panafikiwa.
Usiku mzima tuko ndani ya ndege kwa ajili yenu tufike hapa Pemba. Tumefika Unguja asubuhi na alhamdulillah sasa hivi tumejaliwa kufika sehemu ambayo husika tulikusudia. Tumekuja kwa ajili yenu. Kilio chenu kidogo kimetugusa na tukasema bora tufike. Na alhamdulillah inshallah tutajitahidi kuwatembelea tena na tena na tena. Tutaanza kutoa sadaka hizi kwa wale wazee wanne. Nyote mnastahili kupewa na nyote mtapata, lakini kwa zile sauti zao zilitugusa sana. Huyu baba ambaye hapa amekaa kushoto kwangu, sauti yake ilinigusa sana, na kina mama pia walizungumza pia walitugusa sana. Kwa hiyo tutaanza na wale wanne, alafu nyote mtapata na wengine watapata zaidi. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayya 'alal falah.